Umesha subscribe Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote. Ebane, umetisha sana mwanangu, umetisha, umetisha sana. Karibu sana kwenye show. Ndo kwanza na nimejoin hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba na kusanua kuhusiana na update mbalimbali ambazo zina trend mitandaoni kuhusiana na entertainment. Unafahamu ya kwamba tuzo BET right now ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana mitandaoni, na this time jamaa yetu ama Fat Joe ndo moja kati ya host ambaye ataongoza ama kusherehesha tuzo hizo za BET. Hasa majina ya wasanii wanaowania msimu wa 17 wa tuzo za BET Hip Hop, na izungumzia HIP HOP Award 2022 yameweza kutangazwa, ambapo Drake ameongoza kwa washiriki wote akiwa kwenye nominees 14. Sasa Kanye West anafuatia akiwa na nominees 10, lakini pia Kendrick Lamar ameshika nafasi ya 9 ama amewania nafasi 9, lakini pia Future anafuata akiwa ametajwa kwenye nominees 8. Umeona bana, sasa tayari nitakutajia list ya baadhi ya awards ambazo washikaji zetu wataweza kuwania. Aidha, kwa mwaka huu rapper Fat Joe ndiye ambaye atasherehesha ama kuwa host wa hafla hiyo ya ugawaji wa tuzo hizo unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu, naizungumzia Septemba 30 katika ukumbi wa Kobe Energy Center mjini Atlanta, Marekani. Hasa nikupe listi sasa kwenye vipengele hivyo. Kwenye Hustler of the Year amesimama 50 Cent, lakini pia tumemwona mtu kama Cardi B, lakini pia mtu kama DJ Khaled, lakini pia Drake, Jay-Z, Kanye West pamoja na Megan Thee Stallion ndio watu ambao wametokea katika kipengele cha Hustler of the Year. Hasa kwenye kipengele kingine ambacho ni HIP HOP Artist of the Year, nazungumzia Hip Hop Artist of the Year, nimemwona mwamba pale Cardi B, nimemwona pia Doja Cat, nimemwona Drake, nimemwona Future, Kanye West, moja kati ya watu ambao nao pia wamehusika, lakini pia Kendrick Lamar pamoja na Megan Thee Stallion. Hao ndio watu ambao wameingia kwenye kipengele cha Hip Hop Artist of the Year. Umeona bana. Hasa kwenye kipengele cha Hip Hop Album of the Year, tunafahamu kwamba artist mbalimbali sasa hivi wameweza kuachia kazi zao, lakini pia kwenye Album of the Year tumeona 777 ya kwake mtu mzima Latro imeweza kuingia, Certified Lover Boy ya kwake mtu mzima Drake, moja kati ya album ambayo imetoka na kufanya vizuri zaidi mitandaoni. Lakini kuna ya mwanetu Donda, naizungumzia moja kati ya albamu ya kwake mwamba Kanye West, lakini pia kuna albamu ya I Never Like You ya kwake mtu mzima Future. Future this time amekuja na balaa mitandaoni, na hii ni kutokana na the way ambavyo jamaa amekuwa na mfululizo kuweza kuachia kazi zake. Amempa mashavu pia Tems kutoka pande za Niger, moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye ngoma yake. Umeona bana. Lakini pia kuna albamu ya It Is Almost Dry ya kwake mwamba Pusha T, lakini pia King's Disease 2 ya kwake mwamba Nas X imehusika pia, lakini pia Mr. Morale The Big Steppers ya kwake mtu mzima Kendrick Lamar imeweza kufunga moja kati ya album ambazo zinapatikana kwenye Hip Hop Album of the Year msimu huu wa 17 kwenye tuzo za BET 2022. Hasa kwenye kipengele cha Best Collaboration, hapa ndo pamekuwa patamu kidogo. Family Ties, moja kati ya ngoma ya kwake Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar imeweza kuingia, lakini Good Love ya kwake City Girls akiwa amemshirikisha Usher imeweza kupata nafasi ya kuweza kuingia. Hot Shit ya kwake Cardi B pamoja na Kanye West, lakini pia bila kumsahau Lil Durk ni miongoni mwa ngoma ambayo imeingia kwenye Best Collaboration. Jimmy Cooks ya kwake Drake featuring 21 Savage imepata pia mashavu ya kuweza kuingia, lakini pia Jones P Cardi ya kwake Ben the Butcher pamoja na J. Cole yenyewe imeingia pia kwenye Best Collaboration, lakini pia Wait For You ya kwake Mwamba Future pamoja na Drake, bila kumsahau Tems kipande cha Niger na yenyewe imeingia kwenye mashavu ya Best Collaboration of the Year. Umeona bana. Ya mwisho ni ya Wait Sex ya kwake Drake pamoja na Future, lakini bila kumsahau Dra Young Thug miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kufunga chapter hiyo. Umeona bana. Sasa kipengele cha mwisho ambacho ni Best Hip Hop Video, DMB ASAP Rocky imeweza kuingia, lakini pia Family Ties ya kwake Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar imepata nafasi tena ya kuweza kuingia kwenye Best Hip Hop Video of the Year. Umeona bana. Good Love ya kwake City Girls pamoja na Usher imeingia, Hot Shit ya Cardi B, Kanye West pamoja na Lil Durk, lakini kuna ingizo jipya London ya kwake Bia pamoja na J. Cole.
Wait for You ya kwake Future pamoja na Drake pamoja na Tems imeingia kwenye best hip hop video. Ya mwisho ni Way Too Sexy ya kwake Drake, Future pamoja na Young Thug. Maoni yako ni yapi kuhusiana na tuzo hii za BET 2022 ambazo zinategemewa kufanyika Septemba 30, umeona bana, katika mji ama ukumbi wa Kobe Energy Center mjini Atlanta, aizungumzia Marekani? Comment yako niachie sehemu ya comment, I mean comment section. Naitwa Dizo Official, unaweza kunifollow pale Instagram. Usisahau kwenye tuzo hizo mshereheshaji anakuwa ni Fat Joe. Eh bana, hii inakuwa ni kubwa kuliko. Subscribe Data Kubwa Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend mitandaoni. Ai.